Ameitwa polisi, ameitwa kwa sababu ya nini, bado haijajulikana. Nikasema nimeona Mai Martha kama kashazungumza na Miss Rita, tuje tumtafute Mai Martha tuzungumze naye kwenye hili hasa kwanza.
Mahojiano yangu nilifanya na Rita. Kwanza Rita mwenyewe anasema kesi bado hata yeye mwenyewe inamchanganya, inamvuruga, yani kesi haijulikani.
Inamvuruga. Allahu Akbar.
Ila kikubwa ameitwa na ameitikia wito, na kuna moja kati ya masharti ambayo Rita amepewa ni kuacha kabisa kuzungumza maongezi ya aina hii, ameambiwa Rita. Na sisi kama Mai TV kuna wakati tulifika ikabidi tu tumuulize kwa sababu watu wanataka kufahamu, na Rita tumemuona akijinadi tangu awali kwamba alikuwa wa mwanamuziki mkubwa Tanzania. Kiukweli mwanamuziki ambaye kwa mtu yoyote atasikia hamu ya kutaka kujua nini kinaendelea.
Nini kinaendelea? Ni kweli.
Na mwanamuziki mwenyewe alikiri, Diamond alikiri kwamba ameshaachana na ule mwanamke siku kadhaa nyuma, na leo
Na walishazungumza na mwanamke wake yakaisha.
yakaisha, wakasameheana, na tukamwona tena Rita ameibuka upya tena, ameibuka akijiita Ara, maana yake Rita Eni, maana yake bado hajatuambia, lakini sasa sisi waunganishaji mambo hatushindi kusema Nasibu.
Tushaunganisha dots.
Ni kweli, ni kweli kabisa.
Atajua mwenyewe. Sasa kwa aina ya mtu kama yeye lazima tumuhoji, na ni ukweli nilifanya mwenyewe ufukunyuku wangu, nikatafuta namba yake ya simu nikapata, nikampigia. Alikuwa mzito wa kuongea, lakini nilipita njia zote mpaka akaongea kwamba kesi kweli amefunguliwa polisi, ameitwa na nyumbani kwao, yani wazazi wake ndio wanaomsaidia kwenye hiyo kesi.
Sawa sawa.
Nikamuuliza mashtaka haswa kubwa ni lipi?
Ni nini
Akasema yani haieleweki hiyo kesi yenyewe mpaka muda huu, na tayari amepewa masharti.
mpaka muda huu?
Mimi hakuna sehemu naiamini kama jeshi la polisi.
Ni kweli
Ni watu ambao wanatulinda sisi na mali zetu.
kabisa.
So kwa namna hiyo mi sina wasiwasi kabisa kama jambo limefika pale, kuliko hivi ambavyo tulikuwa tunamuona kila siku anajinasibu, anacheza matembele. Mashallah, mtoto mzuri, mtoto
Kajaliwa.
Na kajaliwa.
amejaliwa, mtoto ameumbika, mtoto akienda mbele kama anarudi nyuma, akitembea anatingishika.
Kajaliwa mashallah.
Kwa kweli hata ningekuwa mimi ningesikia roho inaniuma, japo wengi wanasema kwamba yawezekana kabisa pale kwenye jambo hili la kesi hakuna kabisa harufu ya Diamond Platnumz, hakuna kabisa mwandiko wa Diamond Platnumz, kwa sababu Diamond bwana hana historia ya kwenda polisi we kaka, yani hana historia ya kesi kesi.
Kwa nini?
Wewe umeshawahi kumuona kampeleka mtu? Ni mtu fulani hivi very humble, na kiukweli kuna vitu vingi sana anawafundisha vijana Nasibu. Ya, kwa hiyo kumuona au kuona anahusishwa kwenye jambo kama hili, jamani, mimi naona kama vile hapana, wamtoe kwanza, wamtoe Nasibu. Nadhani wako wahusika zaidi lakini sio Nasibu.
Wameweke pembeni kwanza. Anaweza kawa familia labda.
Familia ipi?
Mama labda Dangote labda.
Hawezi, mama hawezi, hata Esma hawezi.
Unajua mama hawezi. Kwa sababu Esma si alienda kamuuzia na mabaibui kabisa.
Hawawezi.
Abaya.
Unajua watu ukiwaona kwa mbali kuna kitu utakijudge, lakini ukisogea ukapata habari zao vizuri utawafahamu zaidi. Watu smart sana, watu fresh tu, watu ambao wanahangaika na maisha yao.
Ni kweli, ni kweli. Ni kweli.
Sasa kasheshe ipo kwa wale ambao wamejifunika na ngozi ya kondoo, balaa.
Allahu Akbar.
Mwenyezi Mungu atuepushe kwa hili na jengine ya Rabbi.
Amina, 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 amina.
Amina.
Nataka hapo hapo hapo. Kuna moja kati ya posti ambazo niliziona zilikuwa zikimzungumzia mtu ambaye aliposti Baba Levo akawa anasema, wewe samahanini kumradhi, ashakumsi matusi, wewe mbwa, tunakuja kufuata simu ambayo tulikununulia.
Babangu alikupa. Nikawa najiuliza Baba Levo baba yake ni namzungumzia Diamond. What happened? Baba Levo anaenda kupata simu ya Diamond kwa nani? Na nani aliyenunuliwa simu na Diamond? Ina maana hapa chini kwa chini kuna mwanamke ambaye alipata nafasi ya kununuliwa simu. Kapita pita kwenye page za udaku mbalimbali, nikapita kwenye page ya Mange Kimambi. Mange akaweka wazi zaidi kwamba ile simu ambayo Baba Levo anaizungumzia ni simu ambayo Diamond alikuwa akiitumia na alimpatia baada ya kupewa simu mpya kutoka kwa Bi Zuchu. Kwa maana Bi Zuchu pengine labda alikuwa akifahamu haya mahusiano since huko nyuma, lakini akashindwa kufanya lolote kitu.
Wajua kwenye mahusiano kuna mengi, kuna shida, kuna raha, kuna mapito. Na ukiwa kwenye mahusiano hayo lazima upitie. Kusema kwamba labda Zuchu alikuwa akifahamu, inawezekana, lakini hawezi kuyakubali hayo kutokana na position aliyopo yeye na Nasibu.
Ni kweli, ni kweli.
Lakini wanaume wana mambo mengi. Mwanaume unayempenda kuna mtu mwingine naye anampenda.
Ni kweli.
Kwa hiyo wanawake wakae kwa akili. Jamani, msipende sana kupitiliza, mtakuja kuumiza watoto wa watu.
Watakuja kutuchanganya.
Yaani mwanamume unayempenda naye kuna mtu anampenda. Kwa hiyo tupeane gap kidogo.
Anampenda.
Hawa wanaume hatujawazaa. Hawa wanaume wamezaliwa na mama zao na familia zao. Tupendane, tuwapende, lakini tuwapende kwa kiasi. Tujue wana ndugu zao, wana familia zao, wana marafiki zao, hivyo. Kwa hiyo tupende kwa kiasi.
Kwa maana hapa inawezekana ikawa mwanamke anayempenda kaka yetu Nasibu inaweza akawa ni Msirita.
We never know. Kwa sababu kwa dhahiri shahiri Nasibu alikiri kwamba alishawahi kuwa na
Hatuwezi kujua.
Na mahusiano naye.
mahusiano na Miss Rita na akasema kwamba wameachana, na same time unaambiwa Zuchu alimpelekea Nasibu simu.
Yeah.
Jamani, hey, mambo ni mengi.
Mambo ni mengi. Sawa, siku ya jana Kamanda aliposti mdogo wako. Tunatamani kusikia kwenye hilo sakata hilo.
Ndio. Ndio. Dr. Kamanda Mzee Mkavu, nadhani aliwiwa kufanya hivyo kutokana na situation huenda aliyokuwepo nayo. Na natamani nisizungumze lolote kuhusiana na hilo kwa sababu bado sijaonana naye uso kwa uso. Lakini Daktari mimi Maimartha, Daktari Juma tumechat naye leo kwenye group. Kuna vitu alikuwa anatuelekeza, tukamwambia sisi tumekuelewa na wewe tunaomba utuelewe kwamba masuala ya kuachana na mke wako sisi hatutaki.
Sawa sawa.
Kwa hiyo hatupo tayari kumwona mwenzetu anaachana na mke wake. Mke wake ni mzuri, mrembo, ana tabia njema.
Mrembo.
Tumefanya kazi na Kamanda na bado tunaendelea kufanya kazi na Kamanda. Tunamuona yule mke wake ni mwanamke wa aina gani. Jamani, hizi ndoa ni kwa ajili yetu sote. Kuna wakati tunapita kwenye milima na mabonde, yatufaa kuvumiliana.
Ni kweli.
Na ndivyo hivyo hivyo nichukue nafasi nimwambie daktari mwenzangu Kamanda, baba tulia, umri huo unaenda wapi? Mke ndio unataka nini?
Anataka nini?
Unataka kutesa watoto? Tulia baba, mke ndio huyo. Na mke wake mashallah, muonekano,
Ni mzuri.
Na ana vidume vitatu.
sauti, ana vitoto vizuri kabisa.
Tena vi handsome kweli.
Kwa hiyo tulie, aende wapi bwana? Unaenda wapi daktari? Tulia, tufanye kazi.